Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Anjella. Tunafahamu kwamba Anjella bwana alikuwa ni msanii kutoka pale Konde Gang kwa muda wa miaka kadhaa, na tokea Anjella alivyojitoa pale Konde Gang bwana, tumeona Anjella kidogo alikuwa yuko kimya. Anjella alikuwa yuko kimya na kulikuwa kuna misukosuko hata wakati wa kujitoa. Anjella bwana alikuwa katika misukosuko ya hapa na pale, kwa sababu kulikuwa kuna masharti mengi sana aliwekewa. Kuna mitandao yake ya kijamii Instagram, YouTube alizuiwa kutumia, lakini baadaye kila kitu kikawa settled baada ya yeye kwenda Basata, na Basata wakasuluhisha huo mgogoro ambao ulikuwepo, na mwisho wa siku kila mtu aka move on, na mpaka sasa hivi kila mtu akawa wameachana, yani kati ya Anjella na management yake wakawa wameachana kwa amani kabisa, na kila mtu akawa anaendelea na business zake. Upande wa Harmonize akawa anaendelea akiwa amebakia na msanii mmoja tu Ibra, wengine wote waliondoka, Chidi, Killy pamoja na Anjella, na Country Boy aliondoka mapema kabisa mwaka uliopita. So baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba bibie Anjella bwana akawa yuko kimya, hakuachia ngoma nyingine yeyote mpaka sasa hivi. Na kitu ambacho tulikuwa tumekinotice ni kwamba sio tu kwamba Anjella alikuwa yuko kimya kwamba hajaachia ngoma, vile vile ni kwamba Anjella alikuwa kimya hata kwenye mitandao yake ya kijamii, alikuwa aposti sana picha, sana sana alikuwa anapost labda Insta story na TikTok, huko pia tulikuwa tunaona vitu vile vitatu alikuwa akivipost, lakini kwa upande wa Instagram Anjella alikuwa aposti chochote. Sasa basi, baada ya hayo yote kuhappen bwana, ni kwamba hivi karibuni, yani recently, ni kwamba Anjella bwana amekuja ameposti kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, au kimewapa matumaini watu wengi mno ambao ni wadau wa mziki wa Bongo Flava na watu ambao walikuwa ni mashabiki na waliokuwa wanamsupport Anjella kwa muda wote huo. Kwanza kabisa kitu ambacho tumenotice kutoka kwa Anjella ni kwamba Harmonize bwana amemlia buyu. Harmonize amemlia buyu Anjella. Nikiwa namaanisha kwamba huko katika mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize amemunfollow Anjella, lakini Anjella yeye amemfollow Harmonize. Yani Harmonize yeye amemunfollow Anjella, Anjella amemfollow Harmonize kama kawaida. Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamevidiscuss, na kuna page hapa zimeposti kuhusiana na hilo. Kuna mtu amesema kwamba Anjella amefuta ile posti aliyoposti kuiga lebo ya Konde Gang, na mpaka sasa hivi bado hajamunfollow Harmonize kama walivyo munfollow wakina Chidi na Killy. Nafahamu kwamba wakina Chidi na Killy bwana wamemunfollow Harmonize na hawataki chochote kuhusiana na Harmonize. Na hata Killy alivyoendaga Clouds pale akasema kwamba sio kwamba wao ndo walijitoa pale Konde Gang, ila Konde Gang walifukuza wasanii wote wakabaki na Ibra. Wana sababu zao wenyewe, lakini hivyo ndivyo maamuzi yalivyokuwa. So ina maana kwamba hata Anjella naye pia labda management iliamua kumuondoa pale katika lebo bwana, tofauti kabisa na watu walivyokuwa wanadhania. So Anjella yeye amemfollow Harmonize, japokuwa Harmonize yeye hajamfollow Anjella, lakini it is what it is. Bwana, na watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba ana lake jambo huyu, mwacheni bwana, alafu anaonekana akiolewa atakuwa mke mwema sana huyu. Huyo ni mmoja kati ya watu wamekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli Konde bora amchukue huyu dada, kiukweli anaimba vizuri sana, alafu wana chemistry nzuri sana na Konde, wakiimba nyimbo inakuwa ni hit, alafu huyu awe mke wa Konde, ana tabia njema sana, amrudishe Anjella Konde Gang jamani, bila mtoto wa kike hata mmoja Konde Gang hapanogi, Harmonize afanye hivyo. Unaona bwana, hao ni baadhi ya mashabiki wakiwa wana request kwamba Harmonize amrudishe Anjella Konde Gang. Walikuwa wana chemistry nzuri, wakitoa ngoma inakuwa ni hit, na pia vile vile Konde Gang bila msichana hata mmoja hapanogi. Unaona kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli tumekaribisha tumemisi sana huyu dada. Kuna mtu hapa ameandika kwamba ila Konde alimfikisha pahala pengine, bwana, wengine wasingeweza. Kwa mtu amesema kwamba waimbe, kuna wimbo na upenda sana hatari hiyo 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 Konde ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli mwacheni tu Anjella aolewe, aachane kabisa na mambo ya mziki, aachane naye, mwacheni aendelee na maisha yake. Umeona bwana, hayo ni mambo ambayo watu wamekuwa wakiweka huku mitandaoni. Ya, hiyo ni kwa upande wa bibie Anjella.
Ameandika hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba amemfollow Harmonize, lakini pia vile vile ameweka posti kwa mara ya kwanza kabisa baada ya muda mrefu mno. Ni kwamba Anjella bwana ameweka posti, na katika hii posti ambayo ameiweka ni posti ambayo inaleta matumaini kwa mashabiki wake ambao walikuwa wanashangaa, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanajaji kwamba Anjella mbona yuko kimya, nini kimetokea, how come Anjella bwana amekuwa kimya kiasi hiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa hatimaye Anjella ameamua kurudi, amepiga picha kali kweli kweli, studio photoshoot, alafu pale chini akaandika kwamba rising from the ashes, she's back and better than ever, hashtag new music, akiwa anamaanisha kwamba amenyanyuka kutoka mavumbini, amerudi, yani amerudi akiwa bora kuliko alivyokuwa. Alafu akaandika pale music, yani new music coming soon, which means kwamba Anjella ni kama vile yani anadai kwamba mtu akisema kwamba rise from the ashes kama vile yani amezaliwa upya. Umeona? Kwa wale watu ambao wa Biblia nini, watu wa neno la Mungu, nadhani watakuwa wanaelewa kwamba mtu akisema kwamba rise from the ashes ni kama vile amezaliwa upya. Kwa hiyo Anjella ni kama vile anadai kwamba amezaliwa upya na akiwa na ubora kuliko hata ule wa hapo awali. Lakini kitu kingine ambacho kimewagusa mashabiki zaidi ni kuhusiana na kwamba amesema kwamba new music soon, which means kwamba hivi karibuni Anjella atakuja na ngoma mpya. Oh yeah, mambo vipi? Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Anjella. Anjella bwana ameamua atangaze kwamba anakuja na ngoma mpya. Bwana, na hicho ndo kitu ambacho sasa hivi watu wanasubiri wakione kwamba kinatokea hivi karibuni. Sasa kuhusiana na hiyo reaction ya kwamba Anjella kutangaza kwamba anatoa ngoma mpya hivi karibuni, tokea atoke Konde Gang ni kwamba kutoa ngoma yoyote. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli waliachanaga huyu dada na Dula, ameuliza hivyo. Ina maana kwamba Anjella bwana alikuwa, inasemekana hivyo kwamba Anjella alikuwa na mahusiano na Dulla Makabila, lakini kuna vitu vili happen baadaye kila mtu akawa amekula hamsini zake, na sasa hivi Dula tunafahamu kwamba yuko na bidada mwingine kutoka Bongo Movie, so maybe Anjella na Dula wameachana. Huyu ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Olimi PYI amesema kwamba bwana, Watanzania bado tunakupenda. Endelea toa ngoma mpya tutakusupport. Kuna mtu amesema kwamba du, siku hizi ana tumbo jembamba, ameuliza hivyo. Bwana, kuna mtu ameuliza hivyo kuhusiana na issue ya Anjella kwamba anaonekana hana tumbo kabisa, yani sasa sijui ni mazoezi au ni nini, lakini it is what it is, ni kwamba anaonekana yuko na alikuwa anafanya mazoezi au kitu kingine kama hivyo. So maoni ya watu ni mengi, watu wamekuja wanatamani sana waone hiyo ngoma mpya ya Anjella, na tumepita katika page yake pia mwenyewe Anjella. Tumepita katika page ya Anjella mwenyewe kwa ajili ya kuangalia na yeye mwenyewe pia ameposti kitu gani katika ukurasa wake wa Instagram. Sorry, katika ukurasa wake wa Instagram ili tuone kwamba comment zimekuja vipi, maana watu wengi sana bado wanaonekana, watu wengi sana wana kiu na Anjella, kwa sababu tunafahamu kabisa Anjella ni msichana ambaye ana kipaji. Anjella ana kipaji kweli kweli. Okay, kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba mwanangu wamekuedit sana, utafika mbinguni ukiwa umechoka. Kuna mtu amesema bwana, ndio huu wimbo unataka uzidi nyimbo zote alizoimbaga Zuchu, ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana, Anjella amekuwa mtamu. Kwa mtu amesema bwana, karibu tena Konde Gang, tunaomba urudi. Kuna mtu amesema bwana, pambana sana ila ili watu wakuone thamani yako, ukimya hauleti chachu ya kipaji chako, achia mangoma. Naamini njia ni moja tu, utafika na utafanikiwa, usiogope kuachia mikwaju. Mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, shepu limeanza kuja mama, unaanza kutisha. Kwa mtu mwingine anasema bwana, my favorite female artist in Tanzania. Umeona, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hivyo ndo mambo yalivyo. Watu bwana wanaonekana walikuwa wanamsubiri kweli kweli, au wamemiss Anjella na wanatamani wapate kazi mpya kutoka kwako. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.